Bizura. Bizura. Mbona lia?
Mume wangu mimi maisha nishachoka. Yaani mke wako umeondoka tu, mke wako kanipiga.
Mmepigana tena. Ah, nyie wanawake mna matatizo gani Zura? Eh?
Mimi sijui yeye kanikuta tu nimekaa kaanza kunipiga. Mimi maisha nishachoka, mwisho siku nitakuja kufa humu ndani.
Hivi Maimuna na akili gani? Kwa sasa mimi nitakuwa sitoki hapa nyumbani, waende nyinyi watu wazima wenye akili. Jamani, kweli? Hebu badilikeni basi wake zangu jamani. Umemfanya nini?
Sijui mwenyewe kisa nini. Mimi mke wako ananichukia, mke wako anipendi. Kila siku nakwambia mke wako anipendi.
Lakini jamani, hivi vitu mimi nimetoka kuviongea muda si mrefu, mbona mnataka kuniua nyinyi wanawake? Eh?
Mume wangu mimi bora nihame hapa. Mimi nihamishe tu, nitakuja kufa humu ndani. Asa ukiwepo nakaa na amani, ukiondoka tu naanza kupigwa. Mimi sijazoea maisha haya.
Yuko wapi?
Sijui yuko wapi.
Maimuna! Huyu Maimuna na. Hebu sikiliza, nyamaza, nyamaza. Subiri. Nyamaza. We, Maimuna! Maimuna!
Ngoja leo tuone. Jifanye mjanja, sijui ataongea nini, shenzi.
Maimuna! Njoo, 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 shuka, shuka, shuka hapa.
Abe mume wangu.
Shenzi wewe. Una akili gani? Jamani, nimetoka sasa hivi hapa nimesema msipigane, msitukanane. Kama mwenzio amekukosea nifuate mimi niambie. Kwa maana nimekaa hapo kwa mimi kama chizi, si ndio?
Mimi?
Nyoko, ina maana uyui. Sikiliza. Maimuna, kama hii ndio imekushinda nitakupa talaka. Sitaki mnichanganye, sitaki.
Mbona mimi sijapigana na mtu?
Mjinga wewe. Wewe umemtukana mwenzio umempiga Zura.
Mimi?
Nyoko. Sikiliza. Nina vitu vingi vya kufanya. Msinichanganye jamani. Kama umeshindwa kukaa kwenye nyumba, ondoka.
Mume wangu Zura Mungu, mimi sijamgusa hata kidogo.
Nyamaza! Wewe. Wewe. Talaka inakuhusu. Jinga wewe.
Mume wangu lakini yule pale. Sawa. Mungu atanilipia. Sihitaji maji yako, mke mtukufu wa mume wetu.
Wewe unadhani mimi nikuja kukupa maji kweli kabisa? Akili yako na kutuma mimi nikuletee maji. Sikia ngwambie. Kilicholeta kitu hicho. Unaziona hizi drama zote hizi? Ili ni trailer. Movie subirie. Mdomo wako utakuponza.
Kwani Zura, nimekukosea kitu gani? Ni kipi nimekufanyia mpaka unanifanyia hivi? Zura ni mdogo wangu. Itakiwa mimi nawe tupendane, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Mbona madhaifu yako mimi nakulindia?
Nahisi unijui vizuri mimi nani? Unanionaona tu humu ndani.
Zura, hawa ni wanaume tu, tutaachika sisi, watakuja wengine. Hivi unadhani mimi ningejaribu kumwambia mume wetu kama ulikuwa unamloga atakuchukuliaje?
Mbona umechelewa? Hujamwambia hadi saizi? Mama. Unadhani ukimwambia atakusikiliza kweli? Mume wangu Zura alikuwa anakuloga atakusikiliza? Nasikia nikwambie. Afu ule ulikuwa udi tu kama udi mwingine. Yaani yale marashi tu. Sijui unanielewa? Ukiendelea kunifuatilia, umeona hii nyumba? Utaiona chungu. Upo. Sasa sikia nikwambie. Hata kwanza maji nilikuwa sikuletee.
Nilikuwa nimekuja tu.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea.
Pole lakini kwa msiba uliokukuta.
Yaani mpaka nimeshachoka sasa hivi mzee wangu. Kwanza nilijua sitokukuta, ila alhamdulillah nimekukuta. Mzee wangu, yaani kule nyumbani sasa hivi hapaeleweki. Mume wangu amebadilika, amebadilika afu kabadilika tena. Hanisikii, hanisikilizi chochote nachokitaka. Yaani tangu ule binti amekuja pale nyumbani ni matatizo juu ya matatizo. Yaani mume wangu amebadilika sana. Yaani mpaka nimefikia hatua kuja kukuambia wewe, japo nipe hata ushauri. Maana shinda nifanye kitu gani?
Ala, kwanza niseme pole pole sana. Na kitu kingine ambacho jakijua, ndoa sio mchezo mchezo, hasa hizi ndoa za wake wenza, sio, unanielewa? Nilichokuja kugundua kwamba wewe sio kwamba mume wako hakupendi, ila kuna vitu una mismisi hapo kati, umeelewa? Cha msingi na cha mbolea, kazia kaza uzi pale, yaani ukiona mambo yanaenda hivi, wewe unaenda hivi, umenielewa? Wewe kaza ile ndoa umeanzisha wewe, na wewe ndio bi mkubwa. Alafu huyu mke wa pili anachokifanya anatumia madhaifu yako. Anaona ukilegalega anapita na wewe, ukilegalega anapita na wewe. Kikubwa na chambolea wewe, kazia, ongeza vitu mahaba, si unanielewa na unanifahamu hapa? Ongeza mahaba, yaani ifikie kipindi mume wako akitaka na kuibia siri, hamna anayemwambia. Ikifika kipindi mume wako anakwenda kukoga, chukua biligilani, Abdalla Yasini, hiliki, mchai chai, weka kwenye maji akakoge, akitoka kama amepulizwa perfume vile. Sasa wewe chukua mimaji yako mikavu uone kama atakupenda. Mke wa pili anatumia ujanja. Yule ukimtazama kwa haraka haraka anaitwa nani yule nani? Nani? Zula huyu. Ukimwangalia vimacho vyake ni wizi mtupu. Ana mbinu za kivita. Na ndio maana mume wako anakuona legelege, unalegea, una habari, una mapya. Kikubwa wewe ongeza mahaba. Si unanielewa? Mama usipoe, penzi jipya hilo.
Kweli.
Sasa sija kakuacha kinyonge eti uonekane wewe hauna maana, na wakati wewe ndio mke wa kwanza umefungua ndoa, yeye amekuja kujishikiza tu pale. Alafu ikiwezekana tukamloge, uende kwa mganga, mambo atakaa nyepe nyepe. Lakini kabla huko tutulize kwanza boli, nisikize mimi. Na swala la mume wako tamuita, tazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa?
Tashukuru sana, utakuwa umenisaidia kama ukiongea naye.
Hapa mwisho wa leli Kigoma, mwisho wa leli hapa. Ataka vizuri utashangaa wewe. Sasa Maimuna, ujue mimi saa hizi mwenzako na ukaka sielewi. Nikipitia huku sielewi, nikipitia huku sielewi. Natoka nimepanda miti mpaka inakauka inaota tena. Jibu langu hujanipa. Yaani kama unaidai benki vile. Jibu langu vipi bwana?
Mzee Sabuni, unajua kama nakuheshimu sana.
Unataka kuninyima nini sasa?
Wewe ni kama mzee wangu. Siwezi kufanya hicho kitu unachokitaka. Wewe ni sawa na mzee wangu.
Tatizo lako ndio hilo.
Kwa heri.
We nani we? Sikiliza basi. We Maimuna wewe. Wewe familia yako utakuja kunilaumu mimi. Ukaka nenda kutolea wapi? Au nenda kutolea zizini?
Mume wangu, kwa nini hapa nyumbani tusianze kufuga kuku?
Sio wazo baya. Huo ni uwekezaji. Lakini I say, yaani labda tulime sasa kule chini, kwenye kile kiwanja cha chini tulime, tuwaite vijana waje wajenge mabanda vizuri ili kuzuia kenge. Kuna kenge kule chini wanapita kule. Kweli, yaani unaweza kuta asubuhi unakuta tu vichwa vya kuku, kuku hakuna.
Ikishindikana hiyo hata kulima mboga mboga.
Ya, hata mboga mboga sio kitu kibaya.
Mimi nadhani nitalifanyia kazi hilo swala. Nitalifanyia kazi alafu nione itakuwaje. Kikubwa tu ni nyinyi kunipa mimi ushirikiano. So peke yangu sitoweza, nyinyi ndio mtakuwa wasimamizi, muda mwingine mimi nakaa kazi kama za kusafiri kufanyaje kufanyaje, kwa hiyo nyinyi ndio mnipe mimi ushirikiano. Kwa hiyo sio wazo baya, nadhani linaweza likawa linatokea kipato zaidi.
Ndio, au kishindikana hilo, tuanze kulima.
Ya, kilimo nacho ni kizuri mke wangu.
Tupande hata mboga mboga.
Kilimo. Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Nini hiyo?
Talaka yako.
Talaka?
Talaka yako shika. Sasa hujui kama ni talaka? Sikiliza Maimuna. Shika hii talaka. Ukimaliza kuisoma, ingia ndani. Kachukua unachokiona kinakufaa, urudi ulipotoka.
Mbona mimi sijatoka sehemu mbaya?
Umemwaga nani? Yaani unawezaje kutoka kwenye himaya yangu masaa mawili mke wa mtu bila kuaga? Shika! Alafu siku nyingine ndo akili itakukaa vizuri. Una adabu wewe. Heshima una sasa hivi wewe. Yaani ukimaliza nenda ndani kachukue unacho, hata kama hii nyumba ukiona inakufaa ibebe, nenda nayo utajenga nyingine.
Mume wangu, talaka.
Maimuna, usitake kunijua upande wangu wa pili tafadhali. Ha? Yaani unachana?
Iko kitanda unachokilalia kina kunguni wengi ambao kwa macho ya kawaida hizo ukakiona, ila ipo siku utajionea.